Kila siku tunabeba maili, mali yetu tunabebwa, watu yetu tunamalizwa, upande hii tunamalizwa, upande hii tunamalizwa. Isiolo ni yetu, ni kikao yetu, ni mahali tulizaliwa. Sasa tumeshangaa sisi hapana wa Kenya, sisi hapana wa Kenya, sisi hapana raia ya Kenya. Yatima anakuwa zaidi, maskini anakuwa zaidi, watu wanaume kama yetu ndio wanamaliza sisi kila siku. Hiyo haistahili. Tunataka haki yetu. Tunamalizwa kila siku, tunanyanyaswa kila siku. Hatukubali kunyanyaswa, sababu mtu akiumwa mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, hata yeye atasikia uchungu. Sisi yetu imekuwa zaidi na hatukubali. KPR ndio aliua ndugu yangu. Tunataka KPR hiyo serikali achukulie hatua na atuchukulie hata si haki. KPR hiyo na uwa ndugu yetu, tunataka serikali achukue hatua kali. Hatutaki kucheza sasa.
Unaona hii kaburi zote watu wameuliwa, kwa watu kaburi tatu, wawili wameuliwa na wahalifu. Sasa sisi kama jamii ya Isiolo, kila siku mtu akiuliwa, serikali haiwezi chukua hatua, inasahaulika hapo hapo, na sisi hatutaki kufanya revenge kwa sababu tunataka security. Sasa tangu saizi serikali wasiposaidia watu wetu, sisi tutachukua sheria mkononi mwetu, na sisi hatutaki hivyo. Tunataka sasa usaidizi haraka, uchunguzi ifanywe, na hao wahalifu ni watu wanatoka Tigania East na ni NPR.
Tumehama Isiolo sababu ya adui anatuua kila siku, anachukua mali yetu. Tumeingia kaunti ya Meru. Meru sasa iko na bunduki ya serikali ndio anatumaliza sisi. Murkomen juzi ilikuja hapa, aliongea juu ya salama. Sisi wa nani kwanza? Sisi tumeshinda kujua. Sisi wa nani? Na mali yetu tupeleke wapi? Sisi tuishi wapi? Wasee namaliza kila wasee hana hatia. Kila siku namaliza uko najunga na mali hawa. Sisi tuende wapi? Atueleze Murkomen sisi mahali tunaenda. Hiyo tu ndio mimi swali yangu. Murkomen ajibu hiyo maneno. Kaunti ya Meru anakuja kumaliza wazee bure kila siku, kila siku, kila siku. Serikali akuja ingie kati kabla hii watu hajamalizana bure. Sisi sasa hakuna kitu tunanyamaza tena, sababu mali yetu imeenda, wazee imekufa kila siku, kila siku hivyo hivyo hivyo, na hakuna serikali, hatuoni serikali ya Isiolo, hatuoni ya Meru anatomaliza, serikali kuu hatuoni. Kwa hivyo Murkomen ndo mimi yangu naelekea kabisa, akuja ingilie kati, baadaye asiongee maneno ile hakuna. Tumehama Isiolo sababu ya adui anatuua kila siku, anachukua mali yetu. Tumeingia kaunti ya Meru. Meru sasa iko na bunduki ya serikali ndo anatumaliza sisi. Murkomen juzi ilikuja hapa, aliongea juu ya salama. Sisi wa nani kwanza? Sisi tumeshinda kujua. Sisi wa nani? Na mali yetu tupeleke wapi? Sisi tuishi wapi? Wasee namaliza kila wasee hana hatia. Kila siku namaliza uko najunga na mali hawa. Sisi tuende wapi? Atueleze Murkomen sisi mahali tunaenda. Hiyo tu ndio mimi swali yangu. Murkomen ajibu hiyo maneno. Kaunti ya Meru anakuja kumaliza wazee bure kila siku, kila siku, kila siku. Serikali akuja ingie kati kabla hii watu hajamalizana bure. Sisi sasa hakuna kitu tunanyamaza tena, sababu mali yetu imeenda, wazee imekufa kila siku, kila siku hivyo hivyo hivyo, na hakuna serikali, hatuoni serikali ya Isiolo, hatuoni ya Meru anatomaliza, serikali kuu hatuoni. Kwa hivyo Murkomen ndo mimi yangu naelekea kabisa, akuja ingilie kati, baadaye asiongee maneno ile hakuna.
Anauawa ndani ya boma yake na hakuna makosa ingine. Na hii makosa hata Meru unaua ngamia ngapi? 18. Karibu 18, na ingine hakuna, nakosekana iko kwa kwao. Kwa hivyo serikali ile iko Meru na ile iko Isiolo, OCPD, DC ya hapa, OCPD ya huko, DC ya huko, serikali ya juu, ile ya county, hawa jue wanaua sisi makusudi, hakuna makosa ingine, nachunga mali yake yeye, bali iko kwa boma tu, ilikuwa boma watu nakuja kuua yeye, na hata ile kijana ingine ikiwa nachunga ngamia naua ndani ya ngamia, na ingine nafanywa jeraha yuko Meru.